Hadi sasa hivi sijajua kwamba Diamond Platnumz alifanya hivi kusudi au ilikuwaje, kwa sababu ni story ambayo imeshika hatamu kubwa sana Instagram. Kila mtu anaongelea hili jambo kuliko kuongelea tukio zima ambalo limetokea siku ya jana. Huenda Diamond Platnumz alifanya hivi makusudi tu kushika attention ya watu mbalimbali, kwa sababu ni jambo ambalo limeongelewa sana. Jana Diamond Platnumz alipata nafasi kuwa mwalikwa kwenye tukio kubwa kabisa ambalo limefanyika pale Mlimani City, likiwa linamhusu Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Hivyo kuna mastaa mbalimbali ambao walihudhuria, lakini Diamond Platnumz kiukweli kabisa ameshika hatamu na mpaka sasa hivi watu wanamuongelea namna ambavyo Diamond Platnumz alitokelezea siku ya jana. Kwanza kabisa vitu ambavyo amevifanya Diamond Platnumz na vimeongelewa sana ni namna ambavyo amevaa. Watu wengi wanasema kwamba amependeza, lakini kuna suala moja tu ambalo Diamond Platnumz hapa watu wamemsema kwa ubaya sana. Diamond Platnumz ameonekana amenyoa vizuri, lakini kwenye ile rangi ya nywele ile kuna ile super black au piko ni kama imezidi sehemu. Hivyo watu wengi wanasema kwamba kinyozi wa Diamond Platnumz hapa hajamfanyia vizuri kabisa, kwa sababu muonekano wake ulikuwa vizuri, lakini ukiangalia nywele kidogo ndipo ambapo Diamond Platnumz alikuja kuzingua. Lakini pia of course kuna comments nyingine ambazo nimekutana nazo hapa. Kuna mtu anasema Diamond Platnumz hapa inaonekana amebadilisha lotion ambayo anatumia kwa sababu rangi yake ya uso ni kama imepalala kidogo, kwamba rangi yake hapa nyeusi hapa nyeupe na vitu kama hivyo. Of course kuna mtu mwingine pale nimeona amecomment kwamba Diamond Platnumz sasa hivi umeanza kutumia mkorogo. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimeanza kuonekana hapa chini, kwa sababu rangi ya Diamond Platnumz ambayo tushaizoea siku zote ni rangi ya chocolate, lakini sasa hivi ukitazama kwa makini hizi picha utakuta kwamba Diamond Platnumz kama ana rangi mbili hapa. Kuna sehemu nyingine ina rangi nyeusi na kuna sehemu nyingine ya sura ina rangi nyeupe. Hivyo watu wengi wanauliza kama Diamond Platnumz amebadilisha lotion na vitu kama hivyo. Ni comments ambazo zinapatikana Instagram. Hizo ni comments, na hapo chini naomba wewe uniambie kama kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba sasa hivi sura yake ipo hivi na hivi, basi niambie hapo chini. Na hapo hapo pia Diamond Platnumz ameshauriwa kwamba ni vema atafute mwanamke, kwa sababu sasa hivi kama ambavyo najua Diamond Platnumz inasemekana kwamba yuko single, hivyo anaamka nyumbani kwake peke yake, anaendelea na shughuli zake, hakuna mwanamke wa karibu kabisa ambaye anamwangalia kwamba hapa fanye hivi na hapa fanye vile. Unajua sometimes kuwa na mwanamke inakuwa inasaidia sana. Kuna vitu ambavyo anakuwa anakuelekeza kwamba hapa umekosea, hapa hujakosea, vaa hivi au usivaa hivi, paka mafuta fulani au usipake mafuta fulani. Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz kwenye swala zima la mtu ambaye anamuelekeza hivyo inaonekana hayupo, kwamba paka mafuta fulani. Sasa hii ndo inamkosi kama ambavyo unaona hapa Diamond Platnumz muonekano wake kidogo watu wanasema kama umechalala. Hizo ni comments ambazo zimepatikana Instagram hadi watu wanaanza kumshauri kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kama umeshindwa kujihudumia wewe, basi jitahidi sana kutafuta mwanamke mwingine. Of course kama unakumbuka vizuri, juzi kati tu hapa alikuwa katika mahusiano na Zuchu na kipindi kile alikuwa afadhali anapendeza na nini, lakini this time Diamond Platnumz yuko single na watu wanamshauri kwamba atafute mwanamke ambaye atakuwa anamjali na atakuwa anamhudumia. Swala zima la kupendeza, swala zima la kupaka mafuta gani, swala zima la kunukia harufu gani. Hizo ni comments na Diamond Platnumz ameshauriwa hivyo. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia unamshauri nini Diamond Platnumz kwenye swala zima la muonekano wake wa siku ya jana, unampa asilimia ngapi? Tukutane hapo chini, na mafuta gani ambayo labda ungepata nafasi kupendekeza Diamond Platnumz apake, unahisi ni mafuta gani yangemfaa?